Politique ni game, game ya munene, na usikuwe na perdre kitu wanaita hope juu ya politique. Una comprendre? Ha, Munyarwanda iko na politique banaita politique ya mensonge, njo anakuwaka nayo, anakuwa na politique ya mensonge. Baneza juu ya nini aende Belgique aende afanzia ko discours juu ya nini? Na discours wenyewe ko wapi? Mbona ataona mavideo na hata zikuwe hautajua. Woko nasema bakuverifiaka ba ule mtu alishakufa. We upende usipopenda, ule mtu bazalendo balimalizia maisha, akwe tena, akwe tena. Une semaine mimi nakwambia kwake naisha na aende kufua, nenda pigana. Sa pale kwa alikuwa pale juu alikuwa nishaanza kuwa na ikara, si aliishi anaishi kama shege. Hata dawa yake ilienda kukamata vile sijui ndabaita nini bale bakatange juu Katange na akili zake zinachamuka sa mvuta bangi hazikuwe kunani Katange hawa zake akili za Katange zinachamukaka, akili za Sud Afrique na akili za Katange zinakuwa sawa. Njo kwe banenda munani. Mi nakwambia ule mutu alikuwaka juu alikuwaka mule Mabukavu, alikuwa naikaliaka pale Mambobero, tanto iko Goma anapandele makano rapide, tanto iko kule Ijwi, tanto anaenda Rwanda, na kila siku alienda gombana mu quartier tu kule yulu ya nane bali murataka kufront ule mutu. Mi nakwambia hakwake tena. Banyarwanda biko banacheza magemu zabo na biko banaangalia gisi bata juu balipata perte ya ngufu. Wewe utasema nini? Utuulize, tuko hapa. Excuse, histoire Sud Africain alitumika na Mandela wa fake. Wilo unasikia fake bana baletia mzungu mwa balienda kumunani bakamutengeneza sura, bakamutengeneza juu Mandela nani ya Mandela inakuwaka tribu yabo inakuwa baba Bushman. Bushman bale batu ya Namibi batokeaka Namibi banafanana sa vile bakaladi bazungu. Sasa balienda bakatengeneza mutu wa vile make textuellement na sura ya Mandela, uko nasikia, na bakamtengeneza selon ku âge. Mais Mandela balimuwaka zamani wakati apartheid, uko nanifata, balimuua wakati apartheid. Mu apartheid juu bazungu balikuwa nafaa kila mtu mwanainua kichwa banamuua, kila mtu mwanainua kichwa banamuua, kila Sud Africain alikuwa nainua kichwa banakata, banaua. Uko nafata tena na mwele apartheid, Sud Africain hakuwa na silaha, ataitoa wapi? Sud Africain alikuwaka na likiu. Njo sa baliuwaka Mandela, kisha njo bakaanza sasa bakafabriquer ule faux Mandela wabo ule wa fake. Sa balimufabrikaka bakafasa, balianza sema batanani gisi bazungu balifatana, bakasema no gisi ya apartheid nakuwa na gisi aba banoirs banatushimamia na mapays zingine za mwafrike zinaanza shimama, mapays za Mukongo, Mobutu pale, Mobutu iko fort, ba Nigeria, ba Mukamerune, Tanzania banaanza kushimama juu ya kuombea ba Sud Afrique freedom. Njo bazungu bakasema no, acha tudémentir kama Mandela ya kufaka na wala bibi ya Mandela Winnie Mandela balimukataka visite, bakasema hatafika tena kuangalia Mandela kule kunani kwe balikuwa banamfungiaka. Bakasema Mandela anakatala visite yoyote. Bakenda Angleterre, bakenda shona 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 shona, bakashona tengeneza mwingine Mandela, faux Mandela, mais akatoka vrai na ni fake. Uko nasikia, bakamuleta.
Bakaonesha ba Sud Africain seno njo vile tunaleta Madiba. Madiba huyu mwanatoka sasa Mulok. Sasa bakaambia Mandela, bakaambia ule mzungu wao, ukirudilia ule mwanamuke njo Winnie Mandela ase atakudécouvrir, juu najua mwanamuke njo anajua bwanake. Bakamwambia acha bo peke bakaorganiser tena byabo, bakenda Mozambique, bakenda oa nani Graça Machel, bibi ya président wa Mozambique mwalikufaka, bakenda muletea Mandela. Sasa baba muoye Mandela, bakasema no, bakaorganiser comme ça tutume mzungu moya aende adraguer Winnie Mandela Musoweto. Mzungu mwa akaenda akaanza kuwa naenda kufata Winnie Mandela. Winnie Mandela hakumwitikaka juu nabo balikuwa kabo contre bazungu. Mais sasa bakaanza kwa naongea, basome vitabu, banakunywa café, anaambia Winnie Mandela o bikwae Mandela atakuya tena na kikuya suo masiku eni na nini. Winnie Mandela alikakatala ule mzungu, kisha bikakuwa fika o journal zikatoka zikaanza circuler mu marché o Winnie Mandela ko napendana na mzungu umoya, anaona Mandela anakawia mule mu prison, uko nacheza na game ya bazungu. Munisamee audio na kuwa ndefu. Ase anakawia mu prison, majournal zika circuler. Après 6 mois bakalibérer sasa ule fo Mandela abo wafeke munani mu prison, bakamuleta mu stade yabo moya banaitaka FNB Johannesburg. Basud Africains bakakuya njo bakatoka mu village juu balikuwaka baingie mu ville, bakona sa vile Mungu anabashukia, njo bakasema no, Madiba anasema nakatala Winnie juu Winnie Mandela alifaa nani, alifaa infidélité, njo anaenda oa bibi ya président wa Mozambique. Sasa Winnie Mandela hakukatalaka, mais Winnie Mandela aliombaka audience, ase kama huyu ni Mandela munipatie inerdita. Oh, anakatala hana erere mpaka Winnie Mandela alisemaka munipatie basi mi naye 30 secondes tu, mi ndajua kama ni bwanangu, mais mi nabahakikishia haiko bwanangu. Bakasema atana in seconde hata kupatia hayo. Na gisi ule mzee aliendeleaka bakaendelea tu kudanganya basud africains ni Madiba, ni Mandela, ni Mandela. Na ndio maana unaona ule Mandela alikuwa mu maputsch mingi mu Afrique juu ya kugabula Congo, naye alikuwa mu politiki ya kugabula mu Afrique juu ya kugabula mapays. Aye njo aliachaka juu anagabula Sudan, akaiachia Thabo Mbeki, bakakuwa gabula Sudan, balikuwa mpolitike juu ya kugabula Congo, mais bakakutana vyetu ni mfupa, bakakutana nchi yetu ni mfupa. Mungu ni vitu vya Mungu ni mfupe kabakwama. Mais alikuwa mwele nani kana gabula gabula tu mainchi manani. Mi nakwambia na gisi ule Mandela alikufaka. Sasa hakuna vyo utasema aseri ya kuvérifier, utavérifier nini mupolitike ule haiko biko wanapenda tu badisturb nani Felix, badisturb nani règne ya Felix. Felix asitumike bien asipate kimya. Uko unacheza na Abanyarwanda, unajua kwe imbwe likuliaka, kwe imbwe likuliaka na njoko banaikatia mki na kisi mkiabwa yakatikia mwele nchi habata nani juu bakinga banazania ile historia ya zamani njo byebikwa bo habaone na habajue kama politike iko na change, ina change tena, ina change mfaso gani? Iko na change color, ina change color, haiko mukulero liona mu 2025 ndio utaona mu 2026. Mwangalie gisi Fatshi alianza. Fatshi alianza shibote, kila mtu, kila Congolais tulimutukana, tulisema ni bumbafu tu, kibaraka Abanyarwanda nini na nini. Mais Mungu alikia akachange akili yake Munani musegonde. Sasa abo biko banazania, we acha tu, hatutaongea vya mingi, wache tu. We batabavalisha ye wafeke, mutaona ule mutu nava kufe, maprofesi zake zilishatoka na nanga nange iko pale, tunajua atakufa, atakufa. Bata nanga atakufa. Si maprofesi za nanga zilitoka zamani, zilitokaka. Maprofesi zake zilitokaka. Kulikuwa ule profete Mkongo kwanza, kama njo nani ule profete wa matampo Denis Lessie. Kulikuwa profete Denis Lessie, sijue naye kama akingali kumaisha, njo aligonjwaka akienda Belgique. Denis Lessie alisemaka se no mon president, ase mi siko juu ya kukunani oh, unipe hiki unimbe, mi nono nakufa huko mserike me matanga nayo bazolela yo nde mingi libanda ya mboka, especially na Rwanda nde bisika bazolela yo. Asi okufi awa na Congo, me matanga bazolela yo mingi na Rwanda, pe na Rwanda nde bazoregretter. Njo maana hakuna biemutanani bya nini ima politiki ya bana ko bya nini bya nini. Hashakufa akwe tena, alishakufa hakwake tena. Na hii niko nasema alishenda muhele, Mr. sema aende muhele juu njo mweiko juu matendo ya mtu yamtambulisha na yampeleka kwe byalitumikiaka juu maisha si tunayaranjelea pako dunia. Usizania zile madamu zeziliko zinalalamika mule Mkongo iko saa vile Kagame akufele, saa vile Kagame naye si balishatabiria juu ya kifo kyake. Haiko ile kifo batu mnenda mnalalamika anakufa batu wanafaa fete, no, na atakufa. Njo vile Kagame akufe leo mseme huo anaenda mbinguni, mbinguni ya babake wala ya mamake. Ndio hivyo zile madamu zina juu bale batu banauaka bainonsa batabakuta kumustari, batabakuta banakutana biko banangoye biko banabangoye, huyu ulimuuia nini, alifanya nini? Hakuna. Ndo hivyo ule mtu iko analipa. Ijo Joseph iko mmoto iko alipa. Mi niliregretaka tu na kifo yake sali kufaka mufaso gani, nikaona mwanadamu ni mwanadamu na mwanadamu atabakia tu kuwa mwanadamu. Njo vile nionaka mwanadamu hatosheke. Alirepu Kongo miaka 18, iko anarepu anaviole Kongo, aliviole franka za kila kitu, alirepu 18, anatoka miliardere yeye na dadake na mdogo wake banatoka ba miliardere soi-disant famille ya mzee. Mtoto wa mzee gani mweko hata na nani mweko hata na 300,000 300,000 nane 300,000 dolari. Mtoto wa mzee gani? Batoto wa mzee bote ni bamaskini bale be Mungu alitiako mkono hakuwaka juu alichinja watoto wa mzee bote. Batu balikuwa na sebe banamjua, alikuwa anachinja anachinja anachinja. Muniambie, mtoto wa mzee, mtoto wa kabila nani? Sinjo ba maskini bebiko Mkongo. Baba alikuwa president me batoto ni ba maskini. Kwanza Felix atusaidie, aanze patia bale batoto ya mzee salaire yabo ya bababo. Felix anze bagabulia ayo. Baba alikuwa president me na Joseph njo alibloka njo alikuwa anakamata salaire ya mtoto ya nani ya baba ya bababo soi-disant. Mwache, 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 mimi nabambia mwache. Ule mtu alifaa mabaya mingi sana. Kitu keni mwanadamu hatosheki kwa zile franka alikuwa alisharepu inchi, tena anatoka kukiti na roho mubaya, anarudia tena kwenda kugabula Kongo. Oro bakongolea bakumfatili Felix balikuwa wanamwambia mule mustade pe kangela biso nani Kabila. Felix alikuwa anaambia batu nini boya bokangaye. Felix akwaka naye na problem Me alikuwa anapenda ajiprouve, akuprouve bakongole, aprouve Felix. Felix azaki zengi, Joseph ndio anajua politike na isi wakongole walikuwa na mtapa Mweste, banamutapa Kinshasa, banamutapa raisi, raisi, rais. Donki akakuwa akainuka hapo kiburi, nele kiburi inamtosha. Ile niliona nani iko na preshe nani Pasteur Mukendi anasema milliardaire, se milliardaire shege shege wa milliardaire olia ikale chini, bali mwachia kila kitu Mkongo, aikale chini akule hela zake na familia yake. Ule mtu hakunani, ule mtu hakutosheka mpaka na kiburi alikiinua mbele za Mungu, na ile kukufa yake Mungu ndio alimvuna, Mungu ndio alivuna ule mtu juu na kila pla yote batenda banaingilia tufanye hivi vitenda vinaishiwe juu balishajiona abo njo bana mna mwinchetu njo balikiajiona bako bapomba juu hapa biko meha bafungule binywa mule njo banakiajiona bako bapomba. Acha ongole mwache byenyu kwenda najichanganya. Verifie utaverifie juu ya Kanambe, su verifie juu ya gisi Felix eko natumiko tenda verifie juu ya ule chana naye aende, iko alishaenda San Pepe kama San Pepe, aende forever, aende forever mpaka na alizania sana kianjo kutunani. Acha Mungu ni huruma, Mungu ni huruma. Nasikia nani njo mtu nani mtu wa SM atasema meme hata na Mkinshasa alifama aliuwaka na Mkinshasa mwele Kinshasa. Nani mtu wa SM atujue baligusaka mfami yabo na mpaka hivi banagusa banaendelea kukundula. Acha bwana aende, aende. Asante, asante waego na kuunga mkono 100%, 100%. Bile ni vya bongo. Ule mtu akuwe tena, ule mtu akuwe tena, ule mtu iko analipa, iko mjenama hivi, iko analipa, iko mjenama, iko nalipa. Banze tosha manani za bongo. Belge, Belge, Belge njo nani na Belge njo nini? Hatuogope na ikwe Belge na ikwe nani, ile tu biko natafuta tu badistebe tu irenye ya nani ya Felix, badistebe irenye ya Felix. Njo biko na hakuwe tena na wale bandugu yake wakiendelea kwanza kia kupiga maturu mule Mkongo, inafaa babafunge kwanza na babanyanganye vile vyetu vyote bebalibebaka, babanyanganye ile mama manani zote ile mamakuta baende banazikulisha amo ba mayatima aba bayatima zinabakia muinchi. Angalia combien de yatima zetuko nazo, banaua bazazi yabo, mayatima zinabakia. Guvernema ibafunge, babanyanganye zile franka zikulishe mayatima. Babanyanganye kabisa. Sa bale na bale banani ba Azariase, bale batu basiapiake tena mwele guvernema yetu. Fa kuikalisha bale batu mabaye banatufanyizia ni ya mingi sana.